Tukana nimependeza, naweza nikatoka mimi na Diamond baada ya Zuchu. Yeah.
Mbona tumesikia mna date na Motown Sanya Wasafi?
Hapana, ni kakaangu. Ni kakaangu.
Mashem, turudi bwana hapa. Haya yanayosemekana ni kweli unatembea na Motown Sanya?
Hapana, ni kakaangu kiukweli.
Okay. Na haya ambayo yanaendelea, kuna za ndani kabisa zinasema kwamba wewe sasa hivi na mume wako wa ndoa ambaye amekuoa hamko tena pamoja.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah.
Mbona tumesikia mna date na Motown Sanya Wasafi?
Hapana, ni kakaangu. Ni kakaangu.
Mashem, turudi bwana hapa. Haya yanayosemekana ni kweli unatembea na Motown Sanya?
Hapana, ni kakaangu kiukweli.
Okay. Na haya ambayo yanaendelea, kuna za ndani kabisa zinasema kwamba wewe sasa hivi na mume wako wa ndoa ambaye amekuoa hamko tena pamoja.
Yeah. Yaani wewe umesikia wapi?
Za ndani watu wanazungumza na wamuoni, hatukuoni tena na wamuoni kwako kama zamani.
Yeah, ni kweli hatuko wote. Alafu ile haikuwa ndoa alafu mimi sikuolewa. Mimi ni mtu wa drama, kwani nilienda kufanya surgery? Nilivyoenda kufanya surgery ni kweli nilikata maziwa? Si nimerudi nayo? Basi kila kitu unachokiona ni drama tu.
Kwa nini uliamua kufanya drama ya ndoa?
Hapana, natamani kuolewa na natafuta mwanamume wa kunioa lakini sipati. Kwa hiyo nikaamua tu niongope hata nimeolewa. Nitafanyaje sasa? Vitu vishatokea. Napenda sana kuolewa lakini ndio hivyo. Wanaume wanaona mimi magabriti.
Masha anahitaji mwanaume wa aina gani ili aweze kuolewa naye?
Kwanza kabisa sifa ya mimi mwanamume ambaye namtaka, nataka mwanamume awe yani kama wale wanaume wa Kichaga. Amekaa amechukua maziwa yangu kafunga funga kamba, kaninyanyasa, kanikunguta, kangata sikio. Yani eka eka kibao. Yani mimi ndio napenda wanaume wa hivyo. Sio tunakaa na mwanamume hatugombani. Unaweza kukaa nyumba ya kupanga au gombani na majirani zako, au gombani na babu mwenye nyumba, hata ukimchelewesha hela kodi babu mwenye nyumba kanyamaza. Basi hata bwana naye ndani awe amechangamka. Bwana naye hata unagombana naye ndani au unasemaje Roja? Hey. Kwa mimi wanaume nataka wanaume ambao wanajua kunyanyasa, ni wanakunguta. Kwanza namfumania kila siku. Mahusiano ambayo hana mahusiano, ndio maana hata huko kwenye hiyo ndoa nilishindwa. Hatugombani, mtu haumfumanii, amekaa tu kiboya boya, mtu atakuwa ukuti hata basi mtu hata message mbaya. Unakaa mwanamume hata message mbaya hamna.
Lakini si hii alikuwa anakutunzia wewe heshima yako ya ndoa.
Hapana, hamna cha heshima. Mimi ukifanya hivyo unakuwa yani naona unipendi. Kiukweli.
Kwa hiyo unataka mwanaume yule mwenye matashtiti.
Nataka mwanamume matashiti, nataka mwanamume ambaye alikuwa ni malaya, nataka mwanamume ambaye ana wanawake wengi, nataka mwanamume tumekaa wote hivi tumeshikana, amepita demu, yani anasifia watu wenye shape. Sababu mimi mwenyewe hapa nilipo si unaniona, shape yangu iko hapa kifuani. Kama shape iko kifuani, huku nyuma makalio yote yamekuja huku.
Unaiona?
Umeona? Makalio nyuma hamna. Sasa basi bwanangu hata nikiwa naye amtamani mtu mwenye makalio. Mwanamume niko naye huwezi amini kakaangu. Atamani hata wanaume ambao hawana makalio. Sasa mimi mwanamume wa nini? Hata mwenyewe utakaa kwenye ndoa. Utaitaka? Aka, mimi siwezi. Mimi nataka mwanamume namfumania kila siku. Mwanamume awe magabriti, mwanamume mwenye akili zake timamu siwezi.
Sawa, Masha, swali la mwisho la kumalizia malizia. Ishi Baba alikuwa Konde Gang na sasa hivi tunaona anataka kuuhamishia upepo Usafini. Kama wewe mtu ambaye una shabiki kindakindaki wa Wasafi, una lipi la kuzungumza kwa sababu hatujasikia kauli yako?
Ndio maana mimi nilitoka kabisa, huko kulikuwa kuna njaa. Huko pa mtima pa moyo hakuna. Umeelewa? Huku napo pia kama atakuja kuwachao tunamkaribisha. Umeshanielewa? Hawezi kuchukua nafasi zetu, hawezi kuchukua nafasi ya Aristote, hawezi kuchukua nafasi ya Baba Levo, wala hawezi kuchukua nafasi ya Juma Lokole au wala mimi. Kiukweli sisi ni mashabiki ambao yani ni wa muda mrefu. Umeelewa? Hatuna mbambamba wala hatuna magabriti.
Kweli.
Mtakuwa muelewa. Kwa hiyo kama yeye akitaka kuja huku tunamkaribisha. Ndio maana ukaambiwa hii inaitwa unajua Wasafi kama CCM mtakuja. Yaani kwamba mtaenda lakini mtakuja na mtarudi. Diamond ni baba lao, kwani wewe hujui? Kwa hiyo lazima waje.
Wewe ulikuwepo Konde Gang, tunataka tufahamu mbali na njaa.
Hapana, mimi ni WCB muda mrefu.
Mwanzo, wakati mwanzo ulikuwa Konde Gang kabla hujaenda WCB.
Ndio nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikueleze ndugu mtangazaji, sisi tukapigana na nimepaka makeup, usiniharibie nitakutoboa na hii kucha. Umeiona? Kaa kwa kutulia. Sitaki kumzungumzia huyo mtu. Kwanza simpendi. Hapa tuko ni sherehe yetu, mimi ndio dada yake na Zuchu. Unajua kwanza, yani shughuli ni ya kwangu. Umeelewa? Na ndio maana uliniona nilikuwa fundi na mimi ni fundi, sio nilikuwa fundi. Mabango haya yote nimeyagongea mimi, unajua? Kwa hiyo tafuta vya kujioji, usimtibue dada yake Zuchu.
Hivi tuambie shughuli hii imegharimu kiasi gani Zuchu? Shughuli hii
Hii shughuli yote ya Zuchu imegharimia kama milioni 300 kiukweli. Kwa sababu hapa kwenye kupamba wamepamba wiki moja.
milioni 300 za Kitanzania.
Mlikuwa mnaona.
Milioni 300 za Kitanzania. Na hela ametoa mwenyewe Zuchu. Hajatolewa hata na nani? Na nini tuseme labda lebo, hapana. Hela katoa mwenyewe Zuchu.
Na haya yanayoendelea wanasema kwamba Zuchu anaolewa na Nasibu.
Milioni 300.
Je, ni kweli? Wewe ni mwanafamilia?
Kiukweli mimi naweza nikasema ni ukweli. Huku ni hujaona walivyoingia?
Nimeona yale matashtiti asija.
Ulikuwa umefumba macho. Sasa tatizo linu mshazoea kwamba hey, itakuwa sio kweli, itakuwa wanafanya kiki. Yaani nyinyi mnaona WCB muda wote tuna makike. Tukiongea vitu yani unaloliona ndio hilo hilo lipo.
Ukiambiwa wachague wanawake wa Diamond ambao wameweza kupita nao na pamoja na Zuchu, utamchagua yupi kati yao? Wale waliopita na Zuchu.
Mimi nitamchagua Zuchu kwa sababu Kazuchu kadogodogo. Wale walikuwa wanambeza tu. Alafu Diamond yule yuko size 9, mtoto ana miaka 13. Wewe unamwona mtoto chuchu kifuani hana au nyie wewe hujamwona mtoto? Mtoto chuchu hana. Ana, yani mtoto ziwa hana, ana chuchu. Sasa ndugu yangu mtu kama mimi hapa utakuniambia wale wa mwanzo wote. Midude ndo kama hii migobeli kama ya kwangu hapa kifuani. Sio nambeza tu mtoto watu Diamond. Mtoto yenyewe mdogo yule. Mimi naona kama Zuchu ataolewa kiukweli atakuwa kwanza amekomesha watu wote, wanawake wote wa Diamond. Wameshindwa vipi mpaka wameshindwa kuolewa? Yeye mtoto mdogo amewabeza. Kwa sababu yeye mahusiano ya Zuchu ametendi imekuwa hadi kuku wanajua. Nimekutana na nani hapo sisimizi. Ananiambia Zuchu bwana anaolewa.
Okay, na Masha, Zuchu akiolewa na Diamond, wewe unakaa upande upi?
Bwana Masha, tunashukuru sana kwa time yako.
Unakuwa shemeji ama unakuwa wifi?
Kiukweli kwa sababu mimi ni twin one. Ushanielewa? Nikikwambia twin one unanielewa ndugu mtangazaji.
Sababu
Yaani sawa sawa kama mwili wangu hapa tukate cut, huku iwe short afu kulia. Lakini mimi huku kwa ubazi wa Zuchu nitakuwa mama mkubwa kwa sababu mimi ni mama yake. Alafu mimi ndo somo yake. Alafu mimi ndo kungwi.
Kungu mwenyewe.
Kungwi wa makungwi, si mamba. Umeelewa? Yaani ni mtu ambaye najua kufundisha ndoa za watu zikaenda vizuri zikanyoka barabara. Na nikija huku basi kwa Diamond nitamshauri. Mtoto anampiga taratibu ta asizae sasa hivi. Dana dana, yani nga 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 wale walioanzisha wanatosha bigi. Hataki mtoto kuta atakatu enjoy.
Sifa ya kungwi watu wanasema kwamba hawezi kuachika.
Okay, Masha Love
Kwa nini wewe umeweza kungwi, wewe umeachika?
Ndio maana nimekwambia kungwi mimi ni kungwi ambaye ni professional, kungwi wa kimataifa. Ushanielewa? Alafu mimi sijai kuolewa na siwezi kuachika. Mimi silishakwambia toka nyuma. Mimi sijaolewa, shida mwanamume nimemshindwa, simfumani. Wewe unaweza kukaa kwenye ndoa ambayo umfumani. Bila ya mwanamume tumekaa, udenda umekutoka mwanamke kapita ana kalio kubwa, mnasemaje huko jamani? Vitu vina
Vita bitaradad.
Yule alikuwa amenyooka Masha.
Mwanamume sijawahi kumfumania. Wa nini? Sijawahi kumfumania.
Anatunza heshima yako.
Hapana, mimi sitaki wanaume ambao wakuniheshimu, nataka wanaume ambao wakunikosea adabu. Kwa sababu mimi mwenyewe sina adabu.
Wewe.
Asa Masha, tumalize bana na ile hapa. Tunasikia Ari ana mimba ya DiamondPlatnumz and that's why leo hatujamuona hapa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umebase two sides.
Haki ya Mungu, kiti vyenyewe vinajaa huko.
Upande hapana Masha.
nafasi alafu ni VIP, tumeambiwa kwamba wewe ni VVIP.
Viti vinajaa. Alafu kama anataka kuingia puani, pwani kwa
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.